Alikuja kijana mmoja anaitwa Amosi. Akaja kuniandikisha zile pesa nilizokuja nazo. Yaani kuanzia viatu, begi, kila kitu nilichokuja nacho.
Huu mchezo wako kaufanye maeneo mengine, sio Shinyanga.
Mtazamaji wa Wasafi Media, nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, ambapo kwa sasa nyuma yangu ni jengo ambalo lilikuwa likijihusisha na utoaji wa mafunzo ya utapeli, ambapo leo hii mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro amefika hapa na kutembelea kuona mafunzo ambayo yalikuwa akitolewa kwa vijana zaidi ya 40 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Wakieleza namna walivyoingia katika mtego huo wa kitapeli, baadhi ya vijana wamesema kuwa iliwalazimu kuchukua fedha kutoka kwa wazazi wao kwa ajili ya kununua virutubisho, jambo ambalo lilikuwa ni la kitapeli.
Kuna nafasi za fursa ya kazi ambazo zimetolewa kwa wale vijana ambao wamehitimu kidato cha 4 na wenye elimu ya juu ya kidato cha 4. Mahitaji ambayo unatakiwa kuja nayo ni shilingi 120,000. Baada ya kufika Shinyanga nikampigia simu rafiki yangu kwamba nimefika, akasema namba yako nampatia mwenyeji ambaye atakuja kukupokea. Akampatia namba mwenyeji yule, mwenyeji akanipigia simu akaniambia chukua simu yako mpatie boda nimwelekeze akulete mpaka nyumbani. Nikafika pale majira ya saa 2 usiku. Hizo hizo saa 2 usiku akaja kijana ameshikilia fomu. Akasema sasa kijana umekuja, kiongozi amenituma nije kuchukua fedha ambazo uliambiwa. Anakuja na fomu ambazo anakuja na bahasha ambazo zina fomu ndani yake. Zile fomu zilikuwa zimeandikwa vitu ambavyo umekuja navyo, simu, viatu na vidude vingine. Nikamwambia sasa kama ni usajili, usajili unafanyikia ofisini, kuna impact gani kama kesho nikienda ofisini nikafanya usajili? Akasema hapana kiongozi, na alivyoniambia. Basi alivyoona nimekataa, akampigia yule mwenyeji. Mwenyeji akasema kiongozi amesema utoe fedha hiyo. Nikamrudia kumpigia rafiki yangu simu. Nikamwambia utaratibu ulioukuta wa kuchukua fedha ndio uko hivi, unafika usiku unachukua fedha. Akaniambia na mimi fedha zangu zilichukuliwa usiku, kwa ndio utaratibu upo. Baada ya kufika ofisini nikakuta hamna cha laptop wala kompyuta, na ofisi yenyewe haina hata sifa za kuwa na ofisi. Basi nikamwambia rafiki yangu umeniuza, laptop ziko wapi? Huyu mkuu ambaye anaitwa Kaziro Masanja akaniambia hapa ndio sehemu ya kutolea mafunzo. Kwa hiyo baada ya kupata mafunzo wiki 2, tutakuonyesha laptop na kompyuta jinsi ambavyo utakuwa unafanya kazi. Na hapo ameniambia kwamba utapewa mshahara wako ambapo kwa mwezi itakuwa ni 350,000. Na baada ya hapo kwa mwezi unaofuata utakuwa unalipa fedha yako mara mbili ya 350,000 ambayo itakuwa ni 700,000. Ambapo mpaka sasa hivi na miezi miwili ina maana nitakiwa nipokee 700,000.
Tukaingia huko ofisini nikaanza kujifunza vitu vingine, maana niliambiwa kwamba kuna kompyuta, sijui kuna usekretari, kuna kuchanganya, sijui kuchanganya virutubisho lishe. Maana nilipokuja sikuviona vyote hivyo. Yaani nilikuwa sielewi kabisa kiufupi.
Nikajaza fomu, nikatoa na hiyo pesa. Kesho asubuhi na mapema nikaambia twende ofisini. Muda unazidi kwenda, wananipa mafunzo yao. Baadaye nikasema mbona kama kitu sikielewi. Nikimwambia naambia usijali utaelewa tu. Nikasema hapana. Na bado tena tunaomba pesa zingine 600,000 na kuna nyingine naomba 920,000. Anaomba hiyo 920,000 ukitoa sio kwamba utalipwa saa hiyo hiyo, mpaka tena umshirikishe tena mwenzako, yaani utamshirikishaje mpaka afike naye atoe hiyo ndio upate pesa.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro ametaka kukamatwa kwa kiongozi ambaye alikuwa akiongoza mafunzo haya pamoja na kurudishiwa fedha kwa vijana waliokuwa wametapeliwa.
Hawa vijana wamewapigia simu waje kufanya kazi. Haya, hawa vijana wote wanazungumza, wanasema wote wamepigiwa simu, wamejulishwa wanakuja kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Hawa vijana wako kwako, wewe umewapa kazi gani?
Sikuweza kuwapa kazi, lakini niliwapatia semina na wakawa hawako tayari.
Ehe. Mnakaa hapa mpewe mafunzo, mpewe tu vidonge, mnaita sijui virutubisho na vitu gani, kwa 900,000, mkakombe hela za wazazi kwamba hivi virutubisho nimetumia mimi na wazazi, kuwatia wazazi kwenye umaskini. Vijana hapa, badili mkatafute mashamba mlime, badili mwende VETA. Yule pale anasema yeye amepewa virutubisho kwa 900,000, eti ameenda kutumia yeye na wazazi wake. Mambo haya ya kihuni na ya kitapeli kwenye wilaya ya Shinyanga hatuyataki. Huyu akamatwe tukaendelee naye. Lakini jambo la pili, hiki kituo bubu kifungwe, mlezi, hiki kituo kisiendelee na shughuli zake. Vijana kuanzia sasa muondoke hapa, kila mtu akaendelee na shughuli zake. Vijana wasio wakakanyaga hapa. Mlezi, zuia ili eneo lisitumike, usitafute eneo lingine la kuendelea na hii biashara. Msiende kuajiribu wananchi mtaani, kwa sababu sasa linatolewa taarifa nzito kwa wilaya nzima, na ukionekana mahali popote tutakukamata mara moja.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.